Halmashauri ni mamlaka kamili, na kwa mujibu wa sheria na miongozo mbalimbali, hasa sheria ya mwaka 2003 ya utumishi inaipa halmashauri mamlaka ya kuwa mamlaka ya nidhamu kwa watumishi ambao wako kwenye mamlaka ya halmashauri. Na kwa sababu hiyo halmashauri inaundwa na makundi mawili, watumishi na wananchi ambao wanawakilishwa na madiwani. Na utaratibu ni kwamba madiwani ni wasimamizi na watumishi ni watendaji wa kazi za kila siku. Na kwa sababu hiyo tatizo hili lilitokea kwenye taarifa ya mkaguzi wa ndani, alionyesha maeneo ambayo kuna hujuma, miradi imehujumiwa, fedha zimelipwa bila sababu, na maeneo mengine zimelipwa bila kufuata utaratibu. Ililetwa kwenye kikao cha tarehe 12 mwezi wa 8 2016. Na sisi kwa mujibu wa kanuni zinaturuhusu kama kikao hakiridhiki kinaunda kamati ndogo. Tukaunda kamati ndogo ambayo walishiriki madiwani. Kwa hiyo tuliunda kamati ndogo ambayo walishiriki madiwani, na kwa bahati nzuri zaidi waliingia watumishi kwenye hiyo kamati. Na katibu wa hiyo kamati alikuwa ni mkaguzi wa ndani wa mkoa. Kwa hiyo ulifanyika uchunguzi, zikabainika tuhuma, zikaletwa kwenye kamati ya fedha iliyounda hiyo kamati ndogo. Kamati ya fedha haina mamlaka ya kinidhamu, ila ina mamlaka ya kupendekeza mambo ya kinidhamu kwenye baraza. Kwa kamati ya fedha ilipeleka kwenye baraza, baraza lilivyojadili zikaliziona tuhuma kama ambavyo lilitoka kwa management. Naposema management ni kwamba mkaguzi wa ndani anawajibika kwa mkurugenzi. Taarifa zake akizipeleka kwa mkurugenzi, mkurugenzi ndio anapeleka kwenye management, ndio inakuja kwenye vikao. Kwa tunachojua hayo yaliletwa na mkurugenzi kupitia management. Na baraza likaridhia kwamba zile tuhuma ni za kweli, na ikatendeka haki ya kuwaandikia wale watumishi barua za kuwatuhumu ili wajibu. Walijibu tuhuma na wote walikanusha. Utaratibu unasema wakikanusha kwa mujibu wa kanuni wa sheria mwaka 2003 ya utumishi, kifungu cha 48 kinasema mtumishi akikanusha tuhuma aliyopewa inaundwa kamati inaitwa Inquiry Committee, ambayo wanaounda ni maafisa wa serikali wa juu wanaowazidi mishahara na vyeo wale ambao wanatuhumiwa. Na sisi iliundwa hiyo kamati, alitoka ofisa moja kutoka mkoa wa Iringa, mkoa wa Njombe na mkoa wa Mbeya. Huko hawakuingia madiwani, walikuja na taarifa za kuwatuhumu, yani kwa maana ya kuthibitisha zile tuhuma zao. Kwa hiyo kilichofanyika sasa, katika wale watano, mmoja ile kamati ile ya maofisa wakubwa walimuondoa, walimuona hana hatia. Hawa wanne walionekana wana hatia. Zipo ambazo hawakupatikana na hatia, lakini ziko ambazo walipatikana na hatia. Na mapendekezo yaliyokuja kutoka kwenye management ni ama wafukuzwe, ama wapunguzwe mshahara, ama wapunguzwe vyeo. Sasa madiwani walivyojadili na kuona, na kwa sababu wanatoka huko, hujuma zilikuwepo za miradi ya maji. Umemsikia mkuu wa mkoa akisema daraja limeanguka, yani limetengenezwa kwa milioni 71 mpaka leo halitumiki kwa sababu limeanguka na halijawahi kupitwa na gari. Sasa madiwani waliona adhabu hapa kubwa ni kuwafukuza. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa utaratibu wa serikali wa mamlaka yenye maamuzi. Ni kama vile mahakama ya mwanzo ikihukumu kesi, mtu akikata rufaa anaweza kushinda. Kwa sisi tulitimiza wajibu wetu wa msingi. Na wewe ni mkubwa, si maana unasema washinde. Ni kama maelekezo tu wakati fulani. Nchi yetu hii ni yetu wote. Wakati fulani lazima tuzifuate sheria, na sisi hatupingi kufuata sheria, lakini unaona kabisa kwamba wamekuwa wanatetewa kwamba watashinda, mtapata hasara. Sisi tuko tayari kwa sababu tulifanya maamuzi yetu na tuna uhakika walihujumu na vikao vyote vimethibitisha hivyo, isipokuwa kama wangekuwa wanasema hawakufanya kosa lolote, Lakini wanasema adhabu tuliyochukua ni kubwa. Hasa bilioni 2 zinapotea, adhabu kubwa ni ipi? Ni ya kupunguzwa cheo kwa bilioni 2? Sijui.
Kwa hiyo hapa ni bilioni 2 ni milioni 400, sawa ni
Milioni 400 ndio tunaambiwa ndizo tutakazowalipa sisi. Sio kwamba wao wamepoteza milioni 400. Yaani wanasema tutaingia hasara ya kuwalipa milioni 400. Sasa wanazijua wapi hizo kabla hawa hawajadai? Na msingi wa kudai ni upi? Kama miradi ya bilioni 2 imeharibika na nyingine ni fedha cash zimeharibika. Mtu anasema hilo sio kosa kubwa. Sasa unashangaa.
Umeona kwenye hotuba yangu tulijitahidi sana kushauri kila hatua kuanzia katika mkoa, kupitia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na hatimaye amekuja haya. Lakini hapa katikati wakati tunataka kulimaliza hili swala, ilikuwa sasa wale watumishi, unajua unapomfukuza mtu kazi basi kuna wakati anasubiri hapa, walikuwepo hapa mjini hawajapata barua zao. Kwa hiyo walipiga madai yao miezi miwili iliyopita yani walikuwa wanadai karibia milioni 362 ambayo kwa sasa itakuwa imezidi kama wakiamua kudai. Kwa hiyo watumishi ilifika mahali wakati wa jambo hili tunataka liishe, kwa sababu wameshakosea, walikuwa wako tayari wao kusema sisi tunasamehe lakini turudishwe kazini, jambo ambalo Mbeya DC hawakuweza kulifikiria, wakabaki na msimamo wao ambao leo wanao uwezo wa sijajua mimi kupiga hesabu kwa muda waliokuwa wamewasimamisha itakuwa ni gharama ni kubwa sana. Kwa hiyo hilo siwezi kulisema mimi, lakini wenye kuelewa taratibu za utumishi ni kwamba wanao uwezo wa kuidai halmashauri hii fedha zikawa nyingi sana, kwa sababu kwa miezi miwili iliyopita walifikia milioni 362. Sasa miezi miwili tena kama wanasubiri na kupewa barua na wako kazini, wanaweza kuwa wanadai hela nyingi sana. Kwa hiyo niseme tu ni watumishi hao ambao nimewasema, kulikuwa na mhandisi wa ujenzi, kulikuwa na afisa manunuzi, kulikuwa na mweka hazina wa halmashauri na kulikuwa na afisa elimu wa wilaya, ndio ambao walikuwa wamesimamishwa. Na imethibitika pasipo mashaka kwamba baraza na uamuzi wa halmashauri haukuzingatia taratibu zote, kitu ambacho kimeshauriwa katika ngazi zote. Kwa hiyo madhara yake ni haya. Kama huu ni kwamba hela ambazo halmashauri ingeweza kuwafanyia shughuli zingine za maendeleo, ikitokea kwamba wanadai, maana yake inawarudisha nyuma kufanya shughuli hizo za maendeleo kwa ajili ya halmashauri kuendelea kuwalipa watu ambao madeni au gharama ambazo zilikuwa zinaepukika kama wangekuwa wamekaa wamefanya uamuzi wenye kuzingatia taratibu na sheria.